Hii hapa clip ambayo iliwekwa na Bina TV ambayo Mwijaku anahojiwa, si ndio? Lakini anachokizungumza hapa ni kwamba ukifanya kolabo na Diamond unapotea, na akamtolea mfano Jay Melody. Toka Jay Melody amefanya kolabo na Diamond basi amepotea kwenye mfumo, nyimbo zake hata Mburahati hazisikilizwi, si ndio? So hii imemchukua hard Jay Melody na ameamua kuandika waraka mrefu kabisa kutokana na hiki ambacho Mwijaku amekizungumza. Jay Melody ameandika, kwenye hii tasnia ubaya ni kwamba unapambana sana mpaka unafika sehemu watu wanakuelewa, lakini watu wanatumia dakika chache tu kutaka kuharibu juhudi zako zote ulizozifanya. Kibaya zaidi tunadharaulika wakati tunapambana kuja kwenye mafanikio, hakuna mtu anayejali. Nimejitahidi kumheshimu kila mtu kwa nafasi yake, ingawa najua siwezi kumridhisha kila mmoja, lakini najitahidi sana kujiweka mbali na matatizo. Nilichogundua, hata uwe mwema kiasi gani, kwa baadhi ya watu ndio kwanza unadharaulika, na hao hao watatumia kukuona kama we bado sana, kisa tu umewapa nafasi ya kuwa sehemu ya maisha yako. Mimi naheshimu sana kazi zangu na za wasanii wenzangu. Kitendo cha kusema kufanya kazi na Diamond Platnumz kimenishusha. Najua hakuna aliyekuwa anaona kama inawezekana, lakini juhudi zangu ndo zimefanya kaka yangu kuona nastahili kukaa kwenye kazi yake na naliheshimu hilo. Ni kawaida yangu kupambana vita zote nazopigwa kimya kimya, lakini ukimya wangu usiwe sababu ya watu kuongea wanavyotaka. Jamani, mziki ni kazi kama kazi nyingine, una stress, unahitaji umakini pia. Sasa hawa watu wanaokuja kutuongelea vibaya huku nia yao nini? To date muanze kutusema vibaya. Sijapendezwa hata kidogo na ujumbe kwamba ukimdhalilisha mtu, na ujue kwamba ukimdhalilisha mtu hili ni deni utalilipa. Sijawahi kusema wala kuongea, sasa imekuwa too much. Ni kama kuna watu wanaona hii nafasi sistahili. Wakati mwingine unakutana na mtu kwa mara ya kwanza, lakini tayari yeye kashajipanga jinsi ya kukupokea. Mtu anakuvimbia, ukiamua na wewe ukae kimya utasikia najisikia da, mpaka najiulizaga kwani huwa mnaambiwaga nini jamani? Mimi ukiacha kuwa msanii, mkumbuke na mimi pia ni binadamu na siko kamili kama watu wengine, msinifanyie hivyo jamani. Mwisho kabisa, kulikuwa hakuna haja ya kuniongelea mimi vibaya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi hatua zangu, lakini pia nashukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisupport. Kwa hiyo ameandika hivyo Jay Melody. Of course ni waraka mzito kweli. Of course pia nitaanza kusoma comment ya Mwijaku ambayo amekuja kujibu hapa. Mwijaku ameandika, mdogo wangu, wala sina noma na wewe, na unajua mimi na wewe tulipotoka. Hii ni game mindset mzee wangu, usichukulie serious kihivyo. By the way, you are the best always, pull up. Kamtagi hapo Jay Melody. Huyo anasema ila mbona alichosema Mwijaku ni kama kuna ukweli, na pia hayo si maoni yake tu. Kwa mfano yule Kisi wa Nigeria alipofanya na Chibu, mbona naye kama alipotea. Mr Blue naye kila akifanyaga na Chibu anapoteaga kwa muda, na Chidi Benz mbona kama ndo alizokwa baada ya ile kolabo. Tujadili maoni ya Jaku Boy. Tujue tu alikuwa ana fact gani? Okay. Yamezungumza hivyo kwamba huenda Diamond akifanya ngoma na msanii fulani basi anapotea. Wewe anasema we naye kiazi kweli. Okay. Anasema kuna Mbosso kafanya naye kolabo, kuna Harmonize, kuna Zuchu, kuna watu kibao South Africa kafanya nao kolabo, hao wamepotea. Mtu akifanya naye kolabo anampandisha mahali ambapo hajawahi fika, inakuwa the best song yake, na kumaintain hiyo kitu inakuwa ngumu. Ndio maana unaona wamepotea, lakini huwa wamerudi kwa uhalisia wao tu. Wanasema ndo Mburahati akacheka kwamba alivyosema Mwijaku ngoma zake hazipigwi hata Mburahati. Wanasema keep going my favorite, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Wanasema take this opportunity, umefanya utrend so take advantage. Okay, huyu anasema Mwijaku lipala lako, heshimu wenzako. So kwa hiyo ndo hivyo, Jay Melody amezungumza hapa kwenye waraka mzito kweli kweli, akizungumza kuhusiana na hiyo kitu, akifanya collab na Diamond unapotea. Mtazamo wako ni upi? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili ya kupata taarifa nyingi zaidi.